Imekuwa si rahisi sana kwa Goodluck Gozbert kwa pia kwenye matamasha ya watu tofauti tofauti.
I know.
Kwako imekuwaje? Na hatujamwona siku nyingi kwenye majukwaa. Kwako ilikuwaje mpaka akubali kuja kwenye event yako hii?
Yes. Yes. Yeah, Goodluck is a brother. Kwanza ninaheshimu sana hata uwepo wake. He's a brother kihuduma, he's the brother ki age, he's the brother. Na so kwanza ni heshima kwanza. Nashukuru hata kwamba aliitika na haikuwa rahisi, lakini kwa sababu I think wote tuko chini ya mwamvuli wa baba wa kiroho mmoja, so imekuwa rahisi kumpata. Yeah, naweza kusema ni kupitia mkono wa mzee wetu wa kiroho Evangelist Daniel ndio ilisababisha tukaweza kuconnect kwa urahisi zaidi.
Okay. Sawa. Tukiwa tunamaliza, hebu tupe orodha sasa ya matukio yako kuelekea matukio madogo madogo ambayo yatakuwa yanaelekea kwenye siku ya tukio, kwa maana Ijumaa.
Okay.
Maana tumeona una ratiba za kuelekea Bugando kwenye vyuo. Tupe ratiba hiyo exclusive.
Ratiba ni hiyo mavyuoni, Bugando kama ulivyosema, nadhani watumishi wa Mungu wenyeji hapa wana maelekezo zaidi ya wapi kwengine, lakini pia ningetamani kutembelea few churches kama watakuwepo na wanapatikana. Mimi hupenda sana nikiingia eneo la watu ni wapate wazee wahusika wa mji, hata waachilie baraka kina Pastor Shikunzi, Pastor nani huyu wa hapa, Pastor Jerry. Nahitaji hizo baraka tunapoelekea. So nimekuja kuconnect nao, nimekuja kuomba baraka zao, lakini nimekuja pia kutembelea mavioni. So hivyo vitu vyote tutakuwa tunavishare kwenye social media yangu, na naamini na nyinyi mnaweza mkatusaidia kushare pia, kutangaza habari hizi.